Poa, inakuwaje?
Fresh. Okay, mimi na maswali mawili matatu bwana. Kwanza, katika huu udhamini wa Alikiba na Samatta, umekugharimu kama kiasi gani hivi kuweza kumpata Samatta na Alikiba? Unajua Samatta ni mtu mkubwa sasa hivi anawakilisha nchi na Alikiba pia.
Iko hivi, hii ni kwamba hii mimi sijadhamini kwanza ili watu waelewe. Pili, hii ni Samakiba Foundation walitangaza tenda ya kutengeneza jezi ambazo jezi hizi zitatumika kwenye tamasha lao la Nifuate. Sasa jezi hizi walikuwa wanahitaji nani atakuwa mtengenezaji, muingizaji pamoja na msambazaji wa nguo hii. Kwa hiyo sisi Vunja Bei Group tulishinda hii tenda. Kwa hiyo mimi niko hapa kama mshindi wa hii tenda ambaye nimeshatengeneza hizi jezi na hizi jezi ziko hapa leo tulikuwa tunazizindua. Yeah.
Kwa hiyo jezi zako ndo zitakazotumika kwenye foundation hii.
Yeah, jezi hizi ndo zitatumika kwenye tamasha la foundation sasa ambalo linaitwa Nifuate.
Okay. Umekuwa unafanya biashara nyingi sana mjini, umefungua maduka mengi. Kama kijana ambaye anakutazama unamuinspire, kuna ugumu gani kwenye kazi yako?
Ugumu, mimi binafsi ugumu niliuona mwanzo. Ndio kulikuwa kuna ugumu mkubwa sana mwanzo. Lakini baada ya kufika stage fulani ugumu haukuwepo. Ukawa napata tabu tu kwenye kuexpand. Kwa hiyo sasa kitu ninachokiona ni kuexpand, natumia strategy zipi kuexpand, kwa sababu zile strategy nilizozitumia mwanzo zile zilikuwa ni penetration strategies. Nilikuwa natumia jinsi ya kuingia sokoni. Nilipofanikiwa kukamata soko, sasa tuko kwenye strategies za kuexpand ambazo hazisumbui, ni kidogo sana. Kuita kari, nikakutia kidogo nipeleke town, utanipeleka na nitapata wateja zaidi. Kwa hiyo sasa hamna shida. Yeah.
Okay. Wewe ni kijana alafu una hustle na hustle zinaonekana sasa hivi unatembelea BMW X6. Hupati usumbufu sumbufu wa mabebe wa dada wakakusumbua sumbua?
Unajua mimi pia nauza nguo. Kwa hiyo mimi hata wadada wakiwa wanakuja, mimi huwa sijui kama wanakuja kwa picha nyingine. Mimi huwa najua wanakuja kwangu kwa sababu wanajua watapata nguo nzuri. Sasa kama wenyewe wana nia zao zingine, mimi kwa kweli sijawahi kuambiwa. Lakini mimi wadada huwa ni marafiki zangu sana. Yeah.
Okay, umewahi kuoa?
Sijawahi kufunga harusi kabisa.
Okay. Na kuna tetesi kwamba ile Discover ya Hamisa Mobetto wewe ndio ulisimamia mchongo mzima. Kuna ukweli wote?
Kwanza sijawahi kuiona, alafu sijawahi kusimamia huo mchongo kwa sababu Hamisa ni rafiki yangu, lakini sijawahi kumuona anaendesha hiyo gari. Lakini najua Hamisa ana uwezo, anaweza kununua mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama anahitaji mwanamume amsaidie kununua, labda kama amempa zawadi. Kwa hiyo sasa mimi kama rafiki yake sijawahi kumpa zawadi ya Discover kabisa, lakini yule ni mshikaji wangu sana.
Kwa hata siku moja ushawahi kutamani kuwa na mahusiano na Hamisa kwa sababu ni msichana mrembo ambao vijana wengi wenye pesa wanatamani kuwa naye?
Kwa sababu mimi ni mwanaume na Hamisa ni msichana mrembo, kusema ukweli, kama siku itatokea niko single nitaweza kumdate, hamna shida yoyote. She is very beautiful. Yeah.
Unamjua mamake Hamisa?
Mama yake Hamisa namfahamu.
Ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu, ananipenda sana yule mama.
Huoni kwamba imekurahisishia kabisa kuingia kwenye familia ya Hamisa Mobetto?
Sasa nikiwa single itakuwa rahisi, lakini kwa sababu sasa mimi siko single tayari, mimi nina mtu ambaye tuko committed, yani tunapendana sana. Kwa hiyo kama itatokea siku niko single naweza kumconsider kwa sababu yule mimi nadhani ni msichana mzuri sana yule. Sana. Nimeshaonana na Hamisa kama mara mbili mara tatu. Kwa kweli she is very beautiful. Yeah.
Maneno mazuri kwa Hamisa leo.
Yeah, kikubwa ni kwamba naweza kusema nimeona juzi kwa kuna siku ya wanawake na nimesikia watu wakimtaja kama superwoman. Kwa kweli mimi hamna kitu ninafurahi kama kumuona mwanamke ambaye anaishi peke yake, analea watoto, anafanya kazi na hategemei mwanaume. Kwa sababu Hamisa mimi ni rafiki yangu na ninajua Hamisa yuko single. Huu ni zaidi ya mwaka na nusu Hamisa hana mwanaume. Na mimi niko naye, huwa naongea naye sana kuliko tunavyoonana. Sasa kwa maisha ambayo anaishi na namuona anahangaika sana. Mimi sasa nyingine anafanya kazi mpaka saa 8 usiku. Sasa usiku namkuta online, unafanya nini? Anakuambia niko nafanya promotion ya product fulani, nimepata mkataba nifanye nini. Kwa hiyo mimi kusema kweli Hamisa ningekuwa ninaweza kumpa zawadi yoyote kubwa ningempa. Anatakiwa ana inspire sana wadada ambao ni single mothers. Yeah. Pia niseme kidogo kuhusu Vunja Bei kwamba sisi hatufanyi vitu vya sports peke yake, tunaongoza fashion, tuna nguo za ambazo ni official, casual, tunawakaribisha wote madukani kwetu, tuna nguo za watoto. Karibuni sana Vunja Bei. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.